Wanaokoka. Allah subhanahu wa ta'ala tukinge na mitihani kama hii ambayo inaweza ukapata mtihani wa kupelekea balaa, uwe ni mtihani wa mali au mtihani wa kukosa, uwe mtihani wa kupata na mtihani wa kukosa. Kila siku uombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe umri, ikiwa umri utakupa uwezo wa kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, na akupe mali ikiwa mali yako itakusaidia kuweza kuitafuta pepo. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, jitahidi utafute dari ya akhira katika vile ambavyo alikupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, na usiwe mtu wa kufisadi dunia. Kuna mtu yani yuko hapa anakuambia nikipata mali kila binti mzuri mwa hii Buyenzi atanijua. Huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bora mnyime mali, sababu akimpa mali sisi tutapata mtihani majumba yetu. Kuna mtu anakuambia bwana, nikipata mali nitaacha raje. Huyu umaskini unamfaa, umaskini unamfaa kabisa, kwa sababu akitajirika hatutompona. Au atakwambia hawa jamaa walikuwa wanajifanya fanya, siku nitapata tu watanielewa. Sasa wewe unakania mabaya, Mwenyezi Mungu anataka kuondolee baraka yake. Naam.
ومن الحكمة أن يكون في المخلوق خير وشر، لأنه لولا الشر ما عرف الخير، كما قيل: وبضدها تتبين الأشياء، ولو كان الناس كلهم على خير ما عرفنا الشر،
Ma arafna shar.
ولو كانوا كلهم على شر ما عرفنا الخير، كما أنه لا يعرف الجمال إلا بوجود القبيح، فلو كانت الأشياء كلها جمالا ما عرفنا القبيح.
Kwa hivyo katika hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani pawe kheri na shari, kwa sababu kila kitu kingekuwa shari hatungejua kheri, na kila kitu kingekuwa kheri hatungejua shari. Wa bididdiha tatabayanu al-ashya, kitu ukiona contrary, ukiona mtu mbaya ndipo unajua wema, au ukitendewa wema ndipo utajua kwamba, ukitendewa ubaya ndio utajua kama wema upo. Mtu aliyekutendea wema akutendea ubaya, mfano unasema ah, kumbe wakati mtu akutendea kheri haujui ile ni kheri, lakini sika atakufanyizia kukuudhi ndio utajua kwamba kheri ipo. Bila kheri hatungejua shari, na bila shari hatungejua kheri. Falau kana nasu kulluhum ala khair, kama watu wote wangekuwa kwenye kheri, ma arafuna shar, hatungejua shari ni kitu gani. Watu wote wangekuwa wema, wacha Mungu, sadaqa fi sabilillah, hakuna chuki, hakuna husda, hakuna mambo mabaya, hatungejua mambo. Walau kanu, na laiti watu wangekuwa kulluhum ala sharrin ma arafna alkhair, kama watu wote wangekuwa ni wabaya hatungejua kama kuna watu wema. Lakini tilka alayamu nudawiruha baina nnas, hata kwenye maisha ya kawaida leo kunakutana na watu wema, kesho unakutana na wabaya, kesho mko vizuri, kesho mko vibaya, leo mko vibaya, kesho mko vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala musabbibu asbabu, ndivyo alivyotuumba sisi. Yani ayamu duar, yani ni mduara, leo kuna khair na kesho kuna shari. Kwa hivyo kama annahu la yu'rafu aljamal illa biwujudi alqabih, kama hakuna kitu kibaya hautojua, yani hauwezi kujua kitu kizuri mpaka uwe ulishagaona kibaya. Mfano kama haujui ng'ombe mzuri akija mbaya hutojua. Kama hujui gari nzuri ukiona mbaya hautojua. Kama haujaona mfano simu mbaya, pakija simu nzuri hautoijua. Kwa hivyo vitu navyojua bidhiddiha tatabayanu al-ashya, au contrary ya kitu ndio inakufanya. Mfano kama haujapata mke mwema haujajua mke mbaya, na ukipata mke mbaya ndipo utajua mke mwema. Kwa hivyo vitu viko hivyo. Kama annahu la yu'rafu al-jamal illa biwujudi al-qabih, falau kana an-nas falau kanat al-ashya kullaha, kama vitu vyote hapa duniani tunavyoviona jamalan ma arafna al-qabih, laiti tungekuwa duniani unaona vitu vizuri. Mfano kama hujaona nyumba mbaya hutojua nyumba nzuri, kama hujaona nyumba nzuri haujaona nyumba mbaya. Lakini ukiona hii nyumba ya namba 5 labda utaona ya namba 10, ukizikompare ndo ukiona tofauti baina yao, baina hizi nyumba mbili, ndio utajua hii nyumba ya namba 5 ni nzuri au nyumba ya namba 10 ni mbaya. Pasiwe kuna mtu ana namba 5 na namba 10 jameni, kaja kuwa ikaniletea mtihani hapa. Shekhe alilinganisha nyumba zetu. Ni mfano tu nimetoa namba 1 na namba 3 au namba 2, yani sije kuwa 5 na 10, kaja kuletea shida hapa. Naam. Idhan
إذا إيجاد الشر لنعرف به الخير، لكن يوجد هذا الشر ليس شرا. فهنا فرق بين الفعل والمفعول، ففعل الله الذي هو تقديره لا شر فيه، ومفعوله الذي هو مقداره ينقسم إلى خير وشر، وهذا الشر الموجود في المخلوق لحكمة عظيمة.
Fi lmakhluqati lihikmatin adhim. Anasema shari zipo ili tujue kheri. La Allah subhanahu wa ta'ala alitia shari ili tujue kheri, na laiti pasingekuwa shari hatungejua kheri. Kwa hivyo kuwa lakin kaunu Allah ta'ala yujad hadha shar, kuona Allah subhanahu wa ta'ala alileta shari hapa duniani, alileta ili tuwezi, laisa lishari faqat. Fahuna farqu baina fi'l wal maf'ul. Mwenyezi Mungu alileta shari hapa duniani ili tuweze kujua shari, na laita singeleta shari hatungejua kwamba khairi zipo. Fa'ala Allah alladhi fa fi'lu Allah alladhi huwa taqdiruhu la sharra fihi, tendo la Mwenyezi Mungu kukadiria kwamba hapa duniani patakuwa khairi na shari, hiyo sio shari. Shari itakuwa baada wewe wa kuitenda. Na wa maf'uluhu alladhi huwa maqduruhu yanqasimu ila alkhairi wa shar. Mwenyezi Mungu ana qadari zake alizitia, kuna khairi na shari, binadamu chagua kile ambacho unakitaka. Wa hadha sharru almawjud fi almakhluqat lihikmatin adhim, hizi shari ziko katika viumbe wa binadamu, katika binadamu kutokana na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha qala qa'il limadha qaddara Allahu shar, mtu akisema kwa nini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alitia shari duniani, faljawabu awalan liyu'rafu bihi alkhair. Jibu la kwanza la haraka la kiakili ni kwamba ili watu wajue kwamba kheri zipo. Hiyo ni hikma ya kwanza. Thaniyan, min ajli an yalja an-nasu ila Allah ta'ala, kwa sababu watu wajue kwamba shari ipo ili wakimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thalithan min ajli an yatubu ila Allah ta'ala, ili Mwenyezi Mungu atie mlango wa toba. Kama shari hazingekuwepo watu waonge tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, fakam
فكم إنسان لا يحمله على الورد ليلا أو نهارا.
naam naam fakam min al-insan min insan
كم إنسان لا يحمله على الورد ليلا أو نهارا إلا.
la mna kitabu gani? Mimi niko ala al-muhafadhatu ala al-wird laylan wa naharan. Muhafadha hauna? Naam, ala kulli hal, hapa nuskha ambayo ninajua ndio nuskha al-asliya hii. Ni binadamu wangapi ambao hawachungani na wird? Alwird hiya adhkaru sabah wal masa, zile dua za asubuhi na jioni. Ila makhafatu shururi alkhalq, isipokuwa kwa kuogopa labda shari za wachawi na warozi. Laiti pasingekuwa kwamba kuna shari za wachawi na warozi, kuna watu wangefanya tasbihi za asubuhi na jioni. Fatajiduhu yuhafidhu ala alwirdat ala alwarida litahfidhuhu min alish min sharri alibad, ili zimuhifadhi min ashurur, zimuhifadhi katika hawa watu wabaya. Kuna mtu namkuta kwamba yuhafidhu ala alwirdat, hizi adhkaru sabah almasa, ili ziweze kumkinga na shari za binadamu. Fahadhihi shurur fi almakhluqat lituhammiluhu alinsan ala aladhkar, hizi adhkar ndo zinampeleka mtu, yani hizi shari za binadamu ndo zinampeleka mtu kuweza kuchungana na nini? Ala aladhkar sabaha wal masa. Laiti pasingekuwa kwamba kuna wachawi, kuna warozi, kuna nini, kuna mtu hangezitilia maanani. Kwa hivyo anasema walnadhribu mathalan fi rajul lahu ibn shafaka alayhi tamaman. Tutoe mfano wa mtu ambaye ana mtoto ambaye anampenda sana, lakini huyu mtoto usiba al-ibn bimarad wa kana min al-muqarrar an yakwa hadha al-ibn bin-nar, ikawa kwamba huyu mtoto lazima kuna tiba ambayo ni ya kutumikisha, sijui wanaitagaje, kutumikisha kisu cha moto, gukoresha uruhindu mkiswahili hapo. Sasa narudi kwenye asili hapo, inakataa Kiswahili kinanishia. Naam, kotsa mkiswahili tuko tunatoa darasa mkiswahili hapo. Oh ya, kuchanja ni kutumia wembe, lakini kuna Naam, Sheikh, unaweza kunisaidia? Alikiwa yeye, kuna ule ugonjwa mfano kama watu wakiumwa, kuna ule mgonjwa unapenda kuja kama nini, mugiga. Mugiga sijui wanaitagaje? Naam? Sio kifafa. Mugiga ni ugonjwa na kujaga unachukua kama mwili wa binadamu na ganda ganda hivi, na inauagi inakuwa na joto kama vile malaria. Yaani kuna tiba huwa hapa Afrika wanaitumia, mtu akiwa anaumwa wanampiga nani na kumuru, sijui wana Sio kurumikwa Sheikh. Uruhindu rushushe wanatia kwenye moto, wanachukua kakisu fulani wanakatia kwenye moto, kisha wanaenda wanamchomelea kwenye mwili. Naam? Wanamchoma kwenye mwili. Nyinyi watu wa Bujumbura hapa mwezi kujua. Naam?
Kama chanjo vile mtu anakamata alafu anapiga kama chanjo na kale kakisu kadogo.
La. Naam? Ni myotso mu Kirundi, mugabo ndi gutanga idarasa mu Kiswahili. Ntalazimika kusema Kirundi ambacho nakiweza. Naam. Anasema wanadhribu mathalan, ati dutange urugero canke akarorero, fi rajul lahu ibn yashfaq alayhi, ku muvyeyi afise umwana akunda yiyumvamo afise ikigongwe, mugabo akagwara ingwara ituma bamwotsa n'uruhindu rushushe. Uruhindu rushushe unachukua ni uruhindu ni kakisu kanakuwa kamechongwa, unakatia kwenye moto. Kuna baadhi ya maradhi watu wa vijijini wanayatumia, dawa yake ni kumchoma na kale masehemu kama mbili tatu, inaweza kuwa ni kwenye mgongoni, mara nyingi wanapenda kutumia mgongoni au kichwani. Umwotso uzobana n'abantu nk'aba Nigeria, abantu ba West barafise, biba biri no mu isura yabyo, urashobora no gusanga ngaha afise alama. Ijya ni imyotso, ni ingwara y'imyotso. Harimo n'ababikoresha mu kwikingira mu buryo bw'abazimu, bw'igwamana, ibintu by'ibintazi. Umva babyita kotsa mu Kirundi. Urumva bakoresha uruhindu bakarushira mu mucanwa, rugashya rugatukura hamwe, ubona ko rwabaye ikara. Hama bagaca barukoresha mu kotsa imyotso. Kenshi bayikoresha ku mutwe canke bayikoresha mu mugongo, kandi ni umuti uravura. Kandi abantu ba kera, abakurambere bacu, abantu ba ruguru, abaganga bataraza, abazungu bataraza, ni yari imwe muri medecin umva bemera kandi ivura. Just now jewe ndayemera kuko maze kubona ivyo ikora, maze kubona ko ivura, me bivana n'umuhinga abizi. So gupfa gusimbira ko ari we wese ngo abigire. Tegerezwa kuba ari umutama yabihawe n'abasokuru n'abasokuruza, umva ni ibintu batorana mu miryango. Si ibintu ushobora kwaduka uyu munsi ngo ugiye kubigira. No, utegerezwa kuba ubizi alo base, kuva hasi warabonye uko abatama babigira, ugatorana mu muryango bakabiguha bakabikwigisha. Ni ukuvuga rero ati ushobora kuba ufise umwana agwaye, mugabo inzira yo kumuvura nk'ivyo mu nda, kenshi abana barakunda kubotsa kuntuzi kuribwa mu nda, bakamugira ngaha ngaha gatatu no ngaha gatatu canke ngaha, umwana agakira. Ibyo maze kubibona, ni ntaye no bashingira, si histoire gusa. Kuna wenye wanachanja, Waswahili mara nyingi hapa mjini tunachanja kurumika, wengine sasa babyita imyotso, ni uruhindu rushushe. Shobora kubwira ngo aho niho havuye ujya mugani ngo aho umutamakazi atoye uruhindu ahita mu ruganda. Mutamakazi agiye ahantu nko mu igaraje akatora uruhindu, aca yibaza ko ari muri izine ikora impindu, kumbe aliokota tu bahati nasibu, kesha akirudi hapati. Aho umutamakazi atoye uruhindu ahita mu ruganda. Anasema sasa no kurumika. Basi tutoe mfano wa Kiswahili wa kurumika. Mtoto wako anaumwa, kumchana chana siku maumivu, lakini ndiyo njia ya tiba. Naam. Wala shaka anna nar mu'lima lil ibn, uyu mucanwa ububabaza ku mwana canke kurumika uru rwembe uriko urakoresha mu kumucandaga, uriko unamchana, unamuumiza, ni mtoto wako unampenda, lakini njia ya kumutibu ni nini? Ni kutumia, ni gukoresha uruhindu cyangwa gukoresha urwembe. Lakini al-abi yakun yakuwihi lima yarju, papa aremera akamuturira muvyeyi we, akamuturira kubera ko yizeye ko Min almaslaha bihadha alkay, kubera yizeye ko uru ruhindu naho rushushe ndiko ndamuturira niyo nzira yo kumuvura. Ico yiteze muri rujya ruhindu rushushe mu kwa kumuturira niyitezemo umuti, yitezemo gukira ingwara, aramuturira atamwanka. Niyo nzira yonyine afise yo kumukiza, niyo nzira y'agakiza afise kuri we. Unamukatakata na wembe, ukamutabura, ukamurumika, arababara, mugabo niyo nzira yonyine yo kumuvura ufise. Me kinine sinaumiza, shindano sinaumiza. Tutoe mfano wa mganga, kumchoma mtoto ni kumuumiza, kukuchoma wewe ni kukuumiza, lakini ukienda kwa mganga wanakuambia fanya hivi, wanakupiga na kamba, mshipa unavimba, wanachomeka shindano, wanaokota damu, si vinauma? Lakini ndiyo njia pekee ya kuweza kukutibu. Naam, wasil. Lakin al-ibn min nasra bihadhi ma anna al-kay fi nafsi ash-shar lakin natijatuhu khair. Kurumika canke guturira umuntu n'uruhindu, canke kumutera urushinge, canke kumuha kinine, canke kumuinika mtoto, vyote vinauma, lakini ndiyo njia pekee ya kumtibu. Birababaza mugabo hariyo agakiza. Binaumiza lakini ndo tiba iko ndani, hauna ujanja. Naam. Kisha akasema wa idha alimta anna fi'la Allah subhanahu wa ta'ala, idha alimta anna fi'la Allah subhanahu wa ta'ala alladhi huwa fi'luhu kulluhu khair, atma'annat ila almaqdur. Au sijui wewe kitabu chako nini, atmananta au atmananta? Tatizo tunasoma vitabu ambavyo haviko kopi moja, hii ni tatizo. Ukijua kwamba matendo yote ya Allah subhanahu wa ta'ala yote ni khairi, itma'ananta, utapata utulivu, au itma'anna al-insan ala al-maqdur Allah subhanahu wa ta'ala, kwa makadara, wastaslamta tamaman, na unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Wa kunta kama qala Allah ta'ala, wa man yu'min billahi yahdi qalbah, unakuwa kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongozea moyo wako. Qala Aqlama, yaravuze Aqlama, wa huwa rajulu tusibuhu, ni nk'umuntu aronka ingorane, aronka ibyago mu buzima bwe, faliya'lamu annaha min indillah, akemera ko ari igeno ry'Imana, ari cyo Imana yamugeneye, fayarda wa yuslim, akemera icyo Imana yamugeneye kandi akacakira n'umutima mwiza, atagushidikanya ko Imana imushakira ibyiza kandi itamushakira ibibi. Wal insanu idha radiya bil qadar, umwana w'umuntu iyo yemeye igeno ry'Imana, icyo Imana yamwandikiye, iyo yemeye icyo Imana yamwandikiye kuri iyi si, naam. Wa idha radiya bil qadar haqqan, yemeye qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala haqqan, istaraha min alhazan, isi mubera amagogwa y'iyi si amubera mato kuri we, huzuni zinapungua. Walham bidalil qawluhu subhanahu wa ta'ala, iyo umwana w'umuntu yakiriye igeno ry'Imana, icyo Imana yamwandikiye, icyo Imana yamuhaye, kuri iyi si uraruhuka, majonzi yanapungua, huzuni zinapungua, kujidogadoga mijidogo inapungua. Walmu'minu alqawiyu khairu wa ahabbu ila Allah min almu'minu adh-dha'if, mwaminifu mwenye nguvu ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala min almu'minu adh-dha'if. Wa fi kulli khair, mugabo bose barafise khairi muri bo. Ihris ala ma yanfa'uka, jitahidi kupambana na kushikamana na yale yenye faida na weye. Wasta'in billah, na uombe msaada Mwenyezi Mungu. Wala ta'jaz, ntuzokwihebure mwana w'umuntu, ntuze wihebure. Igeno ry'Imana Allah subhanahu wa ta'ala yubaddilu halin ila hal, Imana ishobora guhindura ibihe urimo uyu munsi bikaba byiza cyangwa bikaba bibi. Uyu munsi abapasitoro n'abapadiri benshi barahevye gusoma Bibiliya, birirwa bigisha aya majambo y'amafilozofi yo guha abantu igitumaini, kwizera, bitaenda vizuri, bitafanya vizuri, ko babonye ko abantu bariko barihebura kuri iyi si. Muravye inyigisho nyinshi zica mu maigirize uyu munsi, ntawe ukivuga ngo Bibiliya ngo yaravuze ngo Matayo ngo Yohane, wapi? Umwe wese arondera utujambo turyoshe gusa, tarkibati nahwiya wa falsafiya, birirwa barondera utujambo twa falsafa na filozofi two kubwira abantu mu misigiti, kubaha ikizere, kubizeza ibitangaza. Kwa hivyo Wa in asabaka shay'un fala taqul, nuhura n'ingorane mu buzima bwawe ntuzovuge law anni fa'altu kadha lakana kadha, ntuze wihebure canke ngo uregrete uvuge ngo iyo nza kugira uku byari kugenda uku. Fa inna law, kubera ko kuvuga ngo iyo nza, iyi law bisigura iyo nza kugira uku, tafta amali shaitan, yugurura imiryango ya ibilisi kwinjira mu buzima bwawe, kwinjira muri kominote, kwinjira mu gihugu, kwinjira mu mutima wawe. Fa amara nabii sallallahu alaihi wasallam bil hirs, Mutume sallallahu alaihi wasallam yadutegetse kugerageza kwama dushira ku muzirikanyi ala ma yanfa, ku bintu bidufitiye akamaro mu buzima bwacu, ku bintu bidufitiye amahoro n'umunezero, bifise intumbero y'aho bishika mu idini yacu. Thumma idha ikhtalafta al umur faqul, ugerageje gukora ibyo Imana yagusabye mugabo bikagenda uko utari ubyiteze, intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam, amahoro n'imigisha by'Imana bibe kuri we, yatubwiye ko hadha qadarullah wa ma sha fa'al, uzovuga uti izi ni qadari za Allah subhanahu wa ta'ala, kandi icyo Imana yashatse kiraba. Walaysa almurad biqawli nabii sallallahu alaihi wasallam almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'minu ad-da'if. Kandi ntuze wizere ko amajambo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuvuga ngo umwemera ko umuntu afise ingufu ni bora kuriko umwemera canke ni mwiza kurusha umwemera adafise ingufu. Qawiyul adarat, ntuze wibaze ko ngo ari uterura ivyuma afise igikiriza kinini. Bil murad la, almu'minu qawiy fi imanihi la fi jismihi. Iyo intumwa y'Imana iri kuravuga iti umwemera afise ingufu niwe akundwa n'Imana wa aqrabu ila Allah min almu'minu dhaif, kuriko wa muislamu adafise ingufu. Ntuze wibaze ko ari uterura ivyuma, ni ukwemera kwa imani ko ku mutima, ni ukwakira Qur'ani na Sunna mu buzima bwawe. Fakam min insanu qawiyul jism lakin la khairu fihi wa bilaks, ni bangahe baterura ivyuma bafise imibiri ingana imetero zibiri mugabo hawana khairi katika maisha yao. Wal aks kadhalik, hari n'abantu dhaifu lakini hawana khairi yoyote. Ni ukuvuga ko igipimo cy'Imana kubona umuntu ko ari mwiza cyangwa ari mubi si uguterura ivyuma cyangwa kufise umubiri munini. Wa bihadhihi almunasaba, kutokana na haya maneno, law katabta hadhihi aljumla almu'minu qawiyyu khairu wa ahabbu ila Allah min almu'minu dhaif, wanditse aya majambo y'Imana ko ala lawha kabira fawqa mal'ab ar-riyad, ufashe ukagira nka publicity ukandika aya majambo kuri stade y'umupira ukavuga uti umwemera afise ingufu niwe mwiza, khairun wa ahabbu, kandi Imana ikunda, ila Allah, yegereye Imana kurusha almu'minu dhaif, kurusha umuyisilamu dhaif, ukabishyira muri stade. Ala anna almurad almu'minu qawiyyu qawiyyu al'adalat fa inna hadha la yajuz. Ntuje ugende ngo ubwire abayisilamu ko umuyisilamu afise ingufu aterura ibyuma ari we mwiza. Imana yashatse kuvuga umuyisilamu afise ingufu ya imani ka Abubakar Siddiq radiyallahu anhu au ka Umar bin Khattab. Umar bin Khattab na Hamza bin Abdul Muttalib walikuwa na nguvu ya mwili na imani. Kwa hivyo ukiweza kuwa na nguvu ya mwili na imani ni bora, lakini kuliko kuwa na nguvu ya mwili ukakosa imani, la. Falmuhimu anna shar la yunsab ila Allah ta'ala, ibibi ntivyegerezwa Imana, ntuvuga ngo nakoze ibibi kubera Imana yabintumye. Liana nabii sallallahu alaihi wasallam qala wa sharru laysa ilaik. Iyi hadithi twayisobanuye mu ntango. Wa innama yunsabu sharru ila almakhluqat, ibibi umwana w'umuntu akora bimujako wenyine. Qala ta'ala qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Imana yaravuze najikingwa birabbil falaq min sharri ma khalaq, kwa shari za viumbe wake. Tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shari za viumbe wake. Fasharru yunsabu ila almakhluqat, ibibi byose vyerekezwa ku biremwa vyayo. Wa huna mas'ala, hal fi taqdiri ijad almakhluqat shariratun hikma? Je, kuvuga ko ibikorwa bibi byose, hapa kuna generator haina mafuta, naelewa hali iliyoko. Naam. Je, kuna hikma kusema kwamba mabaya yote yanaelekezwa kwa binadamu? Waljawabu naam, kuna hikma, hikmatun adhim, hikma kubwa sana. Walaula hadhihi almakhluqati sharira, kama pasingekuwa viumbe wabaya, ma arafna qadaru almakhluqati alkhaira, Hatungejua umuhimu wa viumbe bora. Fadhibu mathalan saghira aljism binisbati lilbair, mbwa mwitu ni ndogo kuliko punda. Wa maa dhalika dhibu yakulu linsan, mbwa mwitu inakula binadamu, sindio? Mbwa mwitu ikimwona binadamu inamkula, kama qala Allahu taala fi surati Yusuf ala lisani Yaqub, wa akhafu an taakulahu dhib. Intumwa Imana Yusuf alayhi salatu wassalam yaravuze muri Qur'ani, wa akhafu an taakulahu dhib, an yakulahu dhib wa antum anhu ghafilun. Inamaanisha kwamba dhibu, mbwa mwitu, inakula binadamu. Wa maalumu anna albair la yakulu linsan, lakini punda pamoja na ukubwa wake hali binadamu. Bal anna albaira qawiyu alkabiru aljismi yanqad lisabiyi wassaghir. Huyu punda ambayo ni mkubwa kuliko mbwa mwitu anamtii na kumheshimu hata mtoto mdogo katika viumbe. Qala taala, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidina an'aman fahum laha malikun. Je, hamjaona kwamba Mwenyezi Mungu alidhalilisha viumbe alivyoviumba na mikono yake, an'aman, katika wanyama, fahum laha malikuna, binadamu tunavimilika. Wadhallalna lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Mungu anachukua ng'ombe anavidhalilisha kwa binadamu na unene wake na ngamia. Allah subhanahu wa ta'ala anavitumia, binadamu anavitumia hivi viumbe wakati vina ukubwa. Fatama alhikma albaligha anna Allah ta'ala khalaqa alibil, Mwenyezi Mungu alimuumba ibil, wa hiya ajsamun kabira, na ina mwili mkubwa. Wa amarana Allah ta'ala an natadabbar haythu qala afala yanzuruna ila alibil kayfa khuliqat. Mungu aliumba ngamia ni mkubwa, na akatuambia tutafakari katika maumbile ya ngamia. Wa khalaqa dhi'bu wa ashbahuma wa ashbahiha, na Allah subhanahu wa ta'ala kaumba mbwa mwitu na mfano wake, mima yu'dh, yani mfano wake kama mbwa, chui, simba, fisi, vinamuudhi bani Adam, hatta ya'lamu an-nas bidhalika alqudra qudrati llahi ta'ala wa anna al-umuru kullaha biyadihi, ili Mwenyezi Mungu ili binadamu wajue kwamba kila kitu kinaenda kwa mpango wa Allah. Mungu akaumba ngamia, hana uwezo wa kumua binadamu, ng'ombe hana uwezo wa kumua binadamu na ni mkubwa. Kwa hivyo hoja sio unene, sio ukubwa, hoja ni nini? Ni kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nilikuwa najitahidi tumalize hadithi leo, imekuwa ndefu sana. Jambo la 20, faida ya 20, anna sa'at la ya'lamuha ahadan illa Allah, hakuna mtu anayejua kiyama kitasimama lini. Lianna afdal rusul min almalaika, mtume bora katika malaika, yasalu afdal rusul min albashar, anauliza kiumbe bora, mtume bora katika viumbe. Yani Jibril anamuuliza Muhammad, Jibril ni mtume bora katika malaika, na anamuuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume bora katika viumbe. Faqal man mas'ulu anha bi'alam min as-sa'il, wote wakasema sijui kuliko aliyeniuliza. Anayeulizwa Muhammad hana habari za kiyama kuliko anayeuliza. Wayatarattabu ala hadhihi alfaida annahu law saddaqa ahad min an-nas shakhsan idda'a anna as-sa'a taqumu fi al-waqti al-fulani fa innahu yakunu kafiran li'annahu makdhubu lilqur'ani was-sunnah. Hii inatupa dalili kwamba mtu akija akajitokeza akasema kiyama kitakuwa lini, akaja mtu akamsadikisha, akemera ibyo amubwiye, uyu aba yamaze kuva mu idini ya Islam, kuko aba yamaze gupinga Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna zivuga ko atawuzi umunsi w'impera. Umunsi w'impera ni umwe mu ilmu, mu bumenyi bw'Imana yatunyegeje nk'abana b'abantu, ntawe uzomenya umunsi bizobera. 21 عظم الساعة, ukubwa wa qiyama. Walihadha jaat laha amarati hatta yasta'iddu an-nasu laha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuonyesha ukubwa wa kiyama alitia na alama, yashyizeho ibimenyetso bizogaragaza ko kiyama umunsi w'impera wegereje, mugabo ntiyawutubwira isaha. Razaqana Allahu wa iyyakum al-istidad laha, Imana iduhe twese kwitegurira umunsi w'impera, kuko uwutarawiteguriye neza azohura n'ikibazo. Murazi ko Ali bin Abi Talib bamubajije imani ya ukweli, yavuze ko ari ibintu bine. Muri bine yavuze wal istidad li yawmi rahil, Kwitegurira umunsi wo kugenda utangurire kiyama, kuko umuntu agiye mu kuzimu ikiyama cye sughura kiba gitanguye, ikiyama gitoya, umunsi w'impera wiwe wa mbere ubutanguye, haba hasigaye umunsi wiwe wa mbere w'impera wa nyuma w'ikiyama kizokurikira. Innana idha kunna na'lam shay fa innana natlubu ma yakunu min alamatihi, lianna Jibril alayhi salatu wasalam qala akhbirni an amaratiha. Asili ya binadamu kama haujui kitu unauliza wale ambayo wanajua, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wale wanajua. Natlub ma yakunu min alamatihi, kama hujue kitu unauliza angalau dalili zake ili uweze kukijua, kwa sababu Jibril alisema akhbirni an amaratiha, kama haujui kiyama kitasimama lini, basi naambie alama za hicho kiyama ili tuweze kujiandaa. Dharba almathal bima dhakarahu nabii sallallahu alaihi wasallam, zikapigwa mifano kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaja antalida liamata rabbataha, hizo tulizitaji, yani mtu kujaa kijakazi kuzaa bosi wake. Wa fi lafidh rabbaha. Wa alamatu thaniya an tara alhufata alurata alala riaa asha yatatawaluna fi lbunyan. Na dalili ya pili kwamba utakapoona watu waliokuwa maskini dauni kabisa, wao ndo wamekuwa mabilionea, wanashindishana kupandisha majumba makubwa katika mji wetu wa Bujumbura au Nairobi au Washingtoni au Madina au Makka. Hizi ni alama ambazo ziko tunaziona. Fa idha qala qail, akisema msemaji, lam yadhkur nabii sallallahu alaihi wasallam amarati ukhra awdah min hadha, je, mtume hakutaja dalili zingine ambazo ziko wazi kuliko hizi? Faljawabu anna alamat bayinatun bayina wadiha la yahtaji suali anha, walihadha addala nabii sallallahu alaihi wasallam anha ila dhikru hadhihi sura. Dalili nyingi za kiyama zipo kwenye hadithi tofauti, kwa hivyo mtume hakutaja kuzitaja katika hii hadithi na zipo. Faida ya 24, anna almalaikata yamshuna idha tahallau ila bashar liqaulihi thumma intalaq, malaika huwa wanatembea wanapokuwa kwenye umbile lao ya binadamu, lakini wanapokuwa kwenye maumbile mengine hawatembei. Mtume alisema thumma intalaqa, kisha kaondoka. Wa hal yamshuna idha kanu ala sifati alkhalqi alladhi khalaqahu alladhi khuliqu alayhi, je, wanaweza wakatembea wanapokuwa kwenye sifa zile zile ambazo Mwenyezi Mungu aliwaumba kwazo? Aljawabu qala ta'ala qul law kana fil ardi malaikatu yamshuna mtumainina lanazzalna alayhim minas samai malakan rasula. Dalili ni kwamba haiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laiti, kwa sababu Makuraishi walimwambia kwa nini mnamtuma Muhammad kijana ambaye alizaliwa baina yetu, tunamjua mtoto Abdallah, Abdallah bin Abdul Muttalib, kwa nini Mwenyezi Mungu ateremshe mtume kutoka katika malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mungu akawajibu kwamba laiti lau kana fil ardh, laiti pangekuwa malaika ambao wanaishi hapa duniani, yamshuna mtumainin, yani wanaishi katika wanatembea duniani kama wametulia kama watu wazima, watu wa kawaida, lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula, tungewateremshia malaika rasula. Wama arsalna min rasuli illa bilisani qaumihi liyubayyinu lahum ma yattaqun. Naam. Walahum ajniha yatiruna biha, na wako na mabawa ambao wanayatumia katika kuruka. Alhamdulillah fatira samawati wal ardi ja'ilu almalaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Mwenyezi Mungu anasema ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeanza mbingu na ardhi akajalia malaika mitume wenye mabawa tofauti. Kuna wale wana mawili, matatu, manne mpaka 600. Yakhluqu ma yasha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilqa alalim, faida ya 25 kwamba inajuzu kwa alim sheikh ala talabatihi ma yakhfa alaihim au ma yukhfa alaihim, kuwabainishia yale ambayo hawayajui. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, sheikh anapokuwa anatoa dars, usijali jamii itakupokea vipi, watu watakuona vipi, watu watakuelewa vipi. Wajibu wako ni kubainishia umma, kubainishia wanafunzi wako yale mambo ambayo hawayajui, wewe wanaridhia hawaridhie. Akamwambia atadruna mani sail, Mtume aliwauliza je, mnajua nani? Akawaambia Hadha Jibril atakum liyuallimakum dinakum. Jambo la lingine, anna sail anil ilmi yakunu mualliman liman sami'a aljawab. Mtu anapouliza sual, naam, anakuwa anafundisha liman sami'a aljawab. Mtu anaweza kauliza sual na analijua ili yule anayesikia aweze kuelewa. Inakuwaje? Lianna nabii sallallahu alaihi wasallam qala innahu Jibril atakum yuallimakum dinakum. Sheikh anaweza akajiuliza na akajijibu. Inna sail anil ilm, mwenye kuuliza ilmu, yakunu mualliman, anaweza kuwa yuyo huyo anauliza na huyo huyo ndio anajibu, ili wale wanayejua. Kama vile unaweza kutoa darasa ukasema mnajua kwa nini na hamjajibu, mimi nikajibu. Inakuwa inataka yani mtu aelewe zaidi. Ma anna alladhi allamahum nabii sallallahu alaihi wasallam, lakin lama kana suali Jibril huwa sababu ja'alahu huwa almuallim. Jibril alikuwa ni sababu ya kuuliza, ikawa ni sababu ya watu kujua. Jibril alikuja kuuliza, sio kwamba ana shida ya kujua yeye. Na mwanafunzi inajuzwe, kama kuna talib, nimetoa darsa mfano, kuna jambo naona kwamba yeye kalielewa, lakini anavyohisi watu hawakuelewa, inajuzu kaliuliza, sio kwamba we ujue, ili watu wengine wajue, au shekhe kama alikuwa amekosea akumbuki. Kweni makini, unajua kuongea masaa mawili mbele ya umma, unasoma unasherehesha, kutereza na kukosea ni katika jambo la kawaida alimu yoyote. Na ndio maana Sudaisi ambaye ameisoma Qur'an zaidi ya miaka 30 haram, sometime huwa wanamkosoa wanamkumbusha nyuma yake, na imekuwa kama Qur'ani ni kama damu kwenye mwili wake. Ndio maana utakuta mashekha ambao hawajawiva au watu wenye kupenda ugomvi na mjadala au talabatul ilmu dhuafa, watu ambao hawajiamini kielimu au wenye kutafuta sifa, huwa wanakimbizana na kusikia ashrta za mashekhe na kukosoa kasra na dhumma ziko wapi na fatha, hapa alikosea alipatia. Wajibu wako ni kusikia darasa la shekhe yoyote duniani, ukafanya takwimu, umefaidika nini kwa yale ambayo aliyoyapatia, kwa sababu huyu yuko hapa si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio Jibrili, sio malaika, anaweza hata sio sahaba wala sio tabi sahaba, ni binadamu ambaye kajitahidi katika talabatul ilm, katika kutafuta ilm, anaweza kapatia au kakosea. Akikosea kimasala unamrekebisha, lakini sio shekhe ametoka hapa, wewe uende usikie kasete usikie kasra dhumma, kama nilivyokumbusha mwenzetu anasoma, usitie tension sana kusikia kasra ameiweka sawa, dhamma, fatha nini. Kuna watu wanajua Kiarabu na hawana ilmu, wamebobea sana kwenye Kiarabu, akisoma anasoma vizuri, lakini ukimpa masala moja shereheshe aya moja hawezi, anaanza kutoa macho kusema yani, unajua. Kiswahili kinamponyoka, Kirundi kinaondoka na Kiarabu kinamkwepa. Kwa hivyo hii ni tanbihi muhimu sana. Jambo lingine, Jibril aliuliza ili watu waweze kujua. Kwa hivyo mtu unaweza ukawa unajua jambo ukaliuliza ili watu waweze kujua. Anna sababu idha buniya alayhi alhukm sala alhukmu lilisabab. Hii ni qaida fiqhiyya kwamba sababu ikitengenezewa hukum inakuwa ni wajibu ile hukumu kutembea na sababu. Ndio maana tumesema kwamba inna alhukma yadura ma sababu adaman wa wujudan, hukumu ya jambo inatembea na sababu kwa kupatikana au kukosekana. Walihadha dhakara alulama lihadhihi alqaidati mas'ala kathiratun minha, wanazuoni wamezungumzia hii qaida kwamba sababu inatembea, alhukmu yaduru ma sababu adaman wa wujudan. Walizungumza mifano mingi. Lau shahida rajulan ala shakhsi bima yujibu qatla, mtu akija kaleta ushahidi kwa kutaka mtu auawe riddatan, yani mtu anakuja na kuambia fulani amefanya, nashuhudia kwamba fulani ni murtad, yani tuko na mahakama ya Kiislamu, akaja mtu akatuambia fulani amesema hivi na hivi na hivi na hivi, ikaonyesha hiyo hukumu yake ni murtad. Thumma hakama alqadhi bidhalik, qadhi akahukumu kwamba huyu mtu auawe, kisha ule mtu akauawa kwa uongo. Haulai shuhud yuqtalun, wale watu waliosema kwamba fulani, yani watu ambao wamekuwa kwenye Kwenye walitoa ushahidi uliopelekewa hukumu ya mtu kuuawa, kisha baada ya mtu kuuawa wakaja wakasema sisi tulimsemea uongo, tulikuwa tunataka tu auawe. Wale watu na wao wanauawa kisasan, kwa sababu ndo wamesababisha ule mtu kuuawa kimakosa, hata wakiwa wengi. Watu 10 wanaweza kuuawa kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu wote wameshiriki kwa kumuua. Kisha panakuja masala, anasema walakin idha ijtamaa mutasabbib wa mubashir fadhamana ala almubashir illa idha ta'adharat ihalatu ad-daman illa idha ta'adharat ihalatu ad-daman alayhi fayakunu ala almutasabbib mithl dhalik, mithali dhalik. Anasema lakini mtu ikikusanyika sababu aliyosababisha na yule aliyefanya tendo wakishirikiana, anasema ila idha ta'adharat ihalatu ad-daman alayhi fayakunu ala almutasabbib, ikionekana kwamba yule aliyefanya kosa sio mwenye alikusudia kufanya kosa, bal almutasabbib, aliyesababisha kosa kuwa yeye ndio alifanya kosa. Mfano wake ni nini? Rajulu hafara hufratan, mtu akienda kachimba shimo la choo. Yani sisi hapa choo zetu ziko uwani, lakini kama Ruguru choo zinakuaga nje ya nyumba. Hapa hapa Buhonga tu, sio mbali. Tukisema Ruguru mnafikiria Cankuzo, Rutana, Ruyigi. Hapana, hapa tu ukipita koleje kidogo choo ziko nje, zili mumihana. Unaweza kukuta choo moja inatumiwa ikoreshwa n'imihana nk'itatu cyangwa ine, haiko kwenye clôture. Mtu angara na chimba shimo lake fi tariq fawaka alayhi rajul, akaja mtu labda amelewa usiku akapita kaanguka ndani. Fajaa rajulu thalith fadafaa rajulu wasaqata fi lhufra wa mat. Yani umechimba shimo mfano nyuma ya nyumba yako, unataka kufanya choo, lakini kuna mtu anajua ule mzee fulani mara nyingi akitoka kupiga maji yake jioni anapitaga hapa, akaja akamsukuma ndani ya lile shimo. Fadhaman ala dafi liannahu huwa almubashir, yule aliyechimba shimo hahusiki kwa sababu hakulichimba kwa sababu mtu aangushwe ndani, ila akiwa alikuwa na nia ya kutaka kwamba mtu aangushwe ndani. Lakini yule aliyemsukuma yeye ndiye atahukumiwa nini? Qisasan. Mithalun akhar, mithali mingine, rajulu alka bishakhsi baina yaday al-asad faakalahu. Mtu mfano mumeenda kutembea kwenye bustani ile hifadhi ya wanyama, mtu akakusukuma ukaangukia kwenye pale kwenye jengo penye pako simba au chui, akakusukuma tu ukaanguka ndani, simba akakuchana chana akakumalizia. Falmubashiru huna huwa li asad, alo huwa ni nani? Ni asad, ni simba. Lakini simba hahusiki, memkuta kwenye anga zake yeye. Yule aliyekusukuma, falmutasabbibu rajulu alladhi alqa al-akhar baina yaday al-asad, yule mutasabbibu mwenye alisababisha ni yule aliyekusukuma au aliyekufanya utereze uanguke ndani ya kafas, yani ile kale kanyumba ka simba, yule ndiye atauawa kisas, wala asadi haiuawi. Mfano mnatembea na mtu barabarani, akaona kikamio au kibisi kinakuja, akakupiga bega kidogo, kaangukia barabarani, kamio ikakupitua. Dereva hana dhambi, alikuwa kwenye spidi yake, alikuwa anatembeza, wala hakuwa amekutilia attention. Yule aliyekusukuma. Na kuna vitu inabidi wazazi wakumbushwe, haswa mashehe wa Muyinga, Ngozi, Makayanza huko, kuna tabia za vijana wanasimamaga barabarani, ima wanachunga mbuzi au wanachunga ng'ombe au wako karibu tu na bali hafi imihana iwabo. Wakiona gari imekuja inakimbia, anajifanya kama vile anatoka juu hejuru manga au kumaiskaria yale wanajengaga ya kuingia kwenye manyumba ya watu. Unajua ibarabara iyo baryubatse mu mategeko akayira kose kaja ku mihana y'abantu baca bashyiraho utu escalier kugira ni itegeko ryabajya bagura muri kontra yo kubaka amabarabara, kugira umuntu ashobore gushikira umuhana wiwe kubera baciye umuserege munini. Hari abana amanuka hejuru y'ikimangamanga canke ku maesikariye yiruka akamengo agomba gutraversa kurengana mw'ibarabara kugira umushoferi ace afata brake canke amukwepe apfe. Peut-être yari ibikamyo kimaze kugwa mu kimangamanga Ba papa na ba grand frere bagaca bajya kubasopa bakabica canke bakabiba canke kugira barare bariba no gusahura ibyari biri mwikamyo canke ibyo abantu bari bafise mu miduga yabo. Hii ni tabia mbaya. Birasaba ko abavyeyi baba maso bagahanura abana babo. Ujya mwana agushituye ko agomba kwinjira mu ibarabara hama ntiyinjire yabigize abishaka. Katika sheria ya Kiislamu kama pakifanywa aksida mtu akafa anapaswa kuuawa kisasan. Baja abana bategerezwa kwicwa kisasan. Ico kintu birasaba ko abavyeyi bagishira attention. Na naomba Mwenyezi Mungu siku nitatembelea mikoa ya Kayanza, Ngozi na Muyinga, mimi mwenyewe bilishanitokea nusu kufa na mkwepa mtoto, kumbe amesimama zake, anakushtua tu akiona gari nakimbia. Huyu kijana ambaye anashtua kama anataka kuvuka barabara, anajua kwa tabia binadamu hautogonga mtu, utakwepa. Kwa hivyo ukikwepa barabara na nyinyi wenye mko mgari ndio mnapata shida. Ndio maana kuna madereva wengine makatili, hata mtu akiingia barabarani sio kwa kucheza, anapitwa na kwambia hawa nawazoea. Wewe ni mchezo huko katika hii mikoa ambayo nimewaambia, na hizo tabia zipo. Mutasabib anapata dhambi. Kwa hivyo huyu ambaye amemsukuma mtu kwenye sehemu ya simba ndiye anauawa. Jambo la mwisho, anna ma dhukira fi hadha alhadithi huwa din. Mambo yote yaliyotajwa katika hii hadithi ni dini ya Mwenyezi Mungu. Liqauli Nabii sallallahu alaihi wasallam, yuallimukum dinakum. Huyu ni Jibril amekuja kuwafundisha nini? Dini yenu. Walakin laysa ala sabili tafsil bal ala sabili alijmal. Dini yote haikuja kwenye hii hadithi. Sio kwamba amekuja kuleta tafsiri ya dini yote kwenye hadithi moja, lakini bal ala sabili alijmal, kwa mujmala en general. Hii hadithi ya Jibril imekusanya dini. Fa in qala qa'il, akisema alaysa nabii sallallahu alaihi wasallam qala dinu nasiha, je, Mwenyezi Mungu akusema kwamba dini ni nasiha? Thalatha marati, mara tatu, lillahi walikitabihi walirasulihi walaimmatul muslimina wa ammatihim, kwa ajili ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala immatul muslimina, na maimamu wa Kiislamu ambao ni mashekhe na maulama, wa ammatihim, na kwa watu jumla. Faljawabu bala, jawab nasiha la takhruju amma fil hadith. Hizi nasiha pia ziko ni mojawapo ya yale yaliyokuja ndani ya hii hadith. Idhan la takhruju amma fi hadith Jibril liannaha min alislam. Samahani, leo nimewakawiza, nimetaka hii hadithi tuimalize, imekuwa hadithi ya ndefu sana na nimekuwa na sherehe nyingi. Inshallah tutajitahidi, kwa sababu hata kama tunasoma pia wanafunzi wanahitaji kuavance, wanahitaji kuona hadithi imeisha, tumesoma hadithi ya pili, kitabu kimeisha, kama Allah bado anaturuzuku umri na tumeanza kitabu kingine, kwa dalili ya kwamba kadiri kitabu kinachoisha watu wa msikitini wanapata faida, maimamu na mashekhe ambao wanafata darsa hapa kwa kusoma wanafata faida, mimi mwenye kutoa na kutayarisha naongezeka ilmu, kwa sababu na twali, nafanya buhuth, nafanya murajaa, sote hapa tunapata faida. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na nitaomba radhi darasa.